بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. قال: حديث حسن، رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. Ni hadithi ya 33 min al-arba'in an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya majlis ya leo. Wal hadithu fi bayani ususi al-qada'i fi al-islam. Hadithi hii ni hadithi adhim kwa kuwa inabainisha misingi ya kuhukumu kesi katika Uislamu. Tupate kwanza maana kwa mukhtasari ya hadithi hii, kisha tusimame kwenye vipengele ambavyo kawaida kwenye sherehe husimama kwenye vipengele hivyo. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah Ibn Abbas, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, law yu'ta an-nasu bid'awahum, law watu wengepewa vitu wanavyovidai kwa madai yao, hiki ni changu, huyu kanionea, kanipokonya. Law yu'ta an-nasu bid'awahum, law watu wengelikuwa wanapewa kwa madai yao tu wanayoyadai, ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, wengekuja watu na madai juu ya damu za watu na mali za watu. Lakini albayina ala almudda'i walyaminu ala man ankar, lakini utaratibu, ubainifu na ushahidi utolewe na yule aliyeleta madai, na yamini, kiapo atakula yule aliyepinga hayo madai. Anasema hadithi hii ni nzuri, hadithun hasan, amepokea alimamu al-Baihaqi na wengine hakadha kama ilivyo. Wa ba'dhuhu, na baadhi ya lafdhi za hadithi hii, fi sahihaini, zipo kwenye sahihi mbili, sahihi ya Bukhari na sahihi ya Muslim. Kwa alimamu al-Baihaqi pamoja na wengine inasomeka kama tulivyoisoma, law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Hivi ndivyo ilivyo kwa alimamu al-Baihaqi, lakini amesema wa ba'dhuhu fi sahihaini, na baadhi ya lafdhi za hii hadithi zipo katika sahihi mbili, sahihi ya Imamu al-Bukhari na sahihi ya al-Imamu Muslim. Al-Imamu Muslim hadithi hii kwake inasomeka hivi: law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum walakin al-yamin 'ala al-mudda'a 'alayhi. Hakadha 'inda Muslim. Law yu'ta an-nasu, lafdhi iliyopo kwa Imamu Muslim, law yu'ta an-nasu bid'awahum, law watu wengepewa vitu wanavyovidai kwa madai tu, ladda'a nasun dimaa rijalin wa amwalahum, wangekuja watu wakaja na madai juu ya damu za watu na mali za watu. Walakin alyamin ala almudda'a alayhi, lakini kiapo ni kwa yule aliyeelekezewa madai. Hii ni lafdhi ya Imamu Muslim. Wa lafdhu al-Bukhari, na lafdhi ya al-Imamu al-Bukhari inafanana na Imamu Muslim, lakini mwisho imekuja la dhahaba dima'u qaumin.
Wa amwaluhum, watu wengepoteza damu zao, lakini vile vile wengepoteza mali zao. Kwa hiyo hapa lafdhi ambayo Sheikh ameikhitari ni lafdhi ya al-Imamu al-Baihaqi, na huenda ameikhitari lafdhi hii kwa kule kukusanya vile vile lafdhi nyingi zaidi ya zile ambazo zipo kwenye sahihi mbili. Umuhimu wa hadithi hii, kabla hatujaanza na vipengele vitatu, ni kama tulivyoona, alhadithu fi bayani ususil qada'i fil Islam. Hadithi inabainisha misingi ya kuyahukumu mambo katika Uislamu. Panapokuwa na kadhia, unatakiwa utoe hukumu, ni njia gani ambazo unatakiwa uzipitie. Anasema Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadha alhadithu qa'idatun kabira min qawaidi ahkami ash-shar'i, na hadithi hii imebeba msingi mkubwa katika misingi ya hukumu za kisheria. Sheikh al-Islam Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa hadha alhadithu aslun min usuli al-ahkam wa a'zamu marji'in 'inda at-tanazu'i wal-khisam. Hadithi hii ni msingi adhim katika misingi ya hukumu, lakini vile vile ni rejea kubwa pale panapokuwa na mizozo na watu kuhusumiana. Hizi ni nukuu za baadhi ya wanachuoni zinazoonyesha juu ya umuhimu wa hadithi hii na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukija kwenye kipengele cha kwanza, kama ilivyo ada yetu, ni kumwelezea kwa ufupi mpokeaji wa hadithi katika masahaba, kama hadithi zilizotangulia jina lake halijaja. Lakini kwa bakhti Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tayari tarjama yake imetangulia, na nafikiri ilikuwa ni kwenye hadithi ya 19, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, ila akhiri alhadith. Hadithi hii ni wasia unaotoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhusia Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yeye mwenyewe ndiye aliyepokea hadithi hiyo. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye hadithi hiyo ya 19 tulieleza mawili matatu yale ambayo yanahusiana na sahaba huyu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo nukta hiyo tutakuwa tumeimaliza au tumeimaliza kwa namna hiyo. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, na huyu amekuwa mashuhuri kwa kunya ya Ibn Abbas, bimaana jina lake limeondolewa ikawa unatajwa ubini wake kwa mzazi wake Ibn Abbas, na amekuwa mashuhuri kiasi ya kwamba ukisema Ibn Abbas imekuwa ni kama vile ndiyo jina lake, watu wanaelewa kuwa anayekusudiwa hapa ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, qal, amesema, law yu'ta an-nas, lau watu watapewa vile walivyovidai kuwa ni haki zao, ni stahiki zao. Law yu'ta an-nas, lau watu watapewa, bimaana watapewa vile walivyovidai kuwa ni haki zao. Na simu yangu hii hapa, anatokea mtu anakwenda kwa kadhi, anasema hii simu ni yake yeye. Amepeleka madai kwa kadhi kwamba hii simu ni yake yeye. Au umekuja na kitabu chako, mtu anapeleka mashtaka kwa kadhi kwamba hicho kitabu chako yeye anadai kuwa ni chake. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema lau yu'ta nnas, lau watu watapewa vile walivyodai kuwa ni haki zao, bida'wahum, kwa madai yao tu, aidh mujarrad qawlihim wa talabihim, kwa jaji au kwa kadhi kutosheka na hayo madai kwamba hiki ni changu, kadhi akasema lete, akampa huyo aliyekuja Na hayo madai. Lau ungelikuwa utaratibu uko hivyo kwamba kila anayekuja na madai yake basi haulizwi, hasemeshwi, kinatafutwa kile alichokidai, kinachukuliwa kwa aliyenacho, anakabidhiwa yeye. Lau hali ingelikuwa hivyo, lau hali ingelikuwa hivyo. Taban, kwa mujibu wa sheria haiko hivyo, kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko hivyo, lakini lau ingelikuwa hivyo nini kingetokea? Qala laddaa rijalun, wengekuja na madai watu, wengekuja na madai watu. Na hapa limetumika neno wanaume, lakini hapa wanaingia wanaume kama ambavyo pia wanaingia wanawake. Laddaa rijalun, wengekuja na madai watu, madai yasiyokuwa na hoja. Amwala qaumin, wengekuja na madai juu ya mali za watu. Wadimaahum, na watu wengekuja na madai juu ya mali za watu. Lau mlango ungekuwa uko huru, mtu akijisikia anapeleka tu kadhia kwa kadhi kwamba fulani kaniulia mdogo wangu. Inawezekana mdogo wake kafa kwa maradhi kitandani, lakini anamtafuta mbaya wake, anamsingizia kwamba mnajua mdogo wangu amefariki, aliyemuua ni fulani. Lau ingelikuwa inaishia hivi, kile mtu angekuwa na uhuru wa kuja na madai yake akambambikizia yule ambaye ni mbaya wake. Ladaa rijalun, wangekuja na madai watu, amwala qaumin, juu ya mali za watu, kwamba alichonacho fulani ni cha kwangu. Wadimaahum, na watu wangekuja na madai juu ya damu za watu, kwamba fulani na kisasi naye kwa kuwa alimuua ndugu yangu fulani, alimuua jamaa yangu fulani, kwa hiyo damu yake naye ni halali, inatakiwa imwagwe kwa kuwa alimwaga damu ya fulani katika jamaa zangu. Lau mlango ingeachwa huru hivyo, haya yangetokea. Lakini Bwana Mtume akaweka utaratibu ili mambo yasiende kinyemela. Pamoja na huu utaratibu, bado mnasikia leo kuna kesi za kubambikiziwa. Mtu umekamatwa katika mazingira fulani, watu wanalao jambo, wanakubambikizia kesi na unatengenezwa ushahidi wa uongo. Pamoja na kuwa sheria imeweka utaratibu, lakini watu bado wanatengeneza hila. Ingekuwaje lau hili jambo lingekuwa ni jambo huria? Lakini Bwana Mtume akasema, lakini albayina, ushahidi, ubainifu, ala almudda'i, uko juu ya yule aliyekuja na madai. Fulani kaniibia simu yangu, na simu kweli tunaona huyo fulani anayo, lazima tumuulize, he, yako kivipi? Ulinunua lini? Ilipotea katika mazingira gani? Tujiridhishe kwa maswali ambayo tutaona kweli hiyo simu ni yake. Taban tutakuja kueleza tafsil kesi inapofika kwa kadhi anatakiwa atumie utaratibu gani, lakini Bwana Mtume anaeleza ule msingi adhim. Lakini albayina bimaana ash-shahada, ushahidi, maelezo, ufafanuzi juu ya hayo madai. Ala almudda'i, ni kwa yule aliyeleta madai. Si kwamba ukishatangulia tu kupeleka kesi basi hakuna haja kuulizwa ushahidi, madamu wewe ndiye uliyetangulia, haki inakuwa ni yako. La budda min albayina. Lakin albayinatu ala almudda'i, au lakin albayinatu ala almudda'i, lakini utaratibu wa sheria ushahidi utolewe na huyo aliyeleta madai. Fulani kanikuchukulia kitu fulani, lete albayina. Waliyaminu, na yamini au kiapo, ala man ankara, ni yule atakayekataa madai. Mwisho wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumaliza hatua hii, tuanze kusimama sasa kwenye baadhi ya vipengele vya kifiqhi ambavyo tunavipata kwenye maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza tunaloanza nalo kwa haya maneno yote kwa ujumla na hii bayana aliyoitoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafhamu anna al-islama manhajun mutakamilun lilhayati. Uislam ni manhaji iliyokamilika inayoweza kutumika katika maisha. Kwa maana kila kitu kimetolewa maelekezo ndani ya Uislamu, kama ambavyo Ni dini inayotufundisha itikadi sahihi, ibada yenye ikhlas, tabia njema, lakini vile vile ni dini ambayo imekwenda kulinda haki za watu, ikiwemo mali zao pamoja na damu zao. Mali ya mtu isiwe rahisi kuporwa na mwingine bighairi haq, damu ya mtu isiwe rahisi kuhalalishwa na mwingine bighairi haq. Kwa hiyo Uislamu hauishii tu kwenye ibada, kwamba swali hivi, funga hivi, hiji hivi, au kufundisha tu tabia njema, lakini Uislamu umekwenda zaidi ya hapo, ukaingia kwenye miamala yenye mizozo baina nas. Nini unatakiwa ufanye, Uislamu vile vile umebainisha. Kwa hiyo hili linatueleza kwa ujumla kwamba Uislamu ni dini au ni manhaji ambayo imekamilika katika sekta zote za maisha. Na kwa hakika dini yoyote tofauti na Uislamu ni dini ambayo mapungufu yake ni mengi kuliko yale yaliyokamilika kwenye dini hiyo. Ndani ya Uislamu alhamdulillah kila kitu kiko bayana. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kila kitu kiko wazi. Ni kiasi ya sisi kujifunza, kuvijua, kuvifanyia kazi hivyo vitu. Lakini ukienda kwenye mila nyingine, mambo mingi watu wanawaza, wanapanga, wanashauriana kwamba twende hivi. Wakati washaanza kwenda linatokea jambo kwamba tunajadili wakati ule hatujapanga, likitokea hili tufanyeje? Inabidi safari isimame, wajadili kile ambacho kimetokea. Juzi nilikuwa sehemu moja, watu wa dini fulani wakawa wanajadili kwamba sisi tunaruhusiwa wanaume kuoa mke huyu mmoja, ndoa iwe ngumu itakavyokuwa, madamu mmeshaoana, hizo ni pingu za maisha, hairuhusiwi tena kuachana. Wenyewe wakawa wanaulizana, ndio wenye dini yao, Wanaulizana, hivi haya ni maneno ya Mungu au viongozi wetu tu wametutungia? Maana ni mambo ambayo hata akili ya kawaida inakataa. Mimi niko tu pale kama msikilizaji mpendwa, nasikiliza na sikuwa na namna ya kuchangia kwa kuwa mazingira hayakuwa yanaruhusu. Swala la ndoa wanajadili wao wenyewe, wameshindwa kuelewa hii ni sheria ya Allah kwa mujibu wa imani yao au ni viongozi tu wenyewe wanasema wakubwa wamekaa wakaamua iwe hivi. Sasa kwenye jambo kama hili, kama kuna mzozo na kuna utata, hayo mengine ambayo yanaonekana yamefichika, kutakuwa na maelezo ya kushiba? La shaka annahu la. Kwa hiyo dini ya Uislamu, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ambayo imekamilika. Ndiyo maana Allah akaikhitari hii dini kuwa ndiyo dini sahihi. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Mpaka Allah ameridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu, maana yake kila kitu kipo ndani ya Uislamu. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu. Tatizo ni kwa Waislamu wenyewe, si kwa Uislamu. Tatizo ni kina nani? Ni Waislamu wenyewe na wala sio Uislamu. Na Waislamu ndio wanaoporomosha Uislamu kwa tabia zao, kwa akhlaki zao ambazo zinapingana na Uislamu. Kuna kijana mmoja inasimuliwa aliwahi kumlingania binti fulani, alhamdulillah hakuwa Muislamu, akamfundisha uzuri wa Uislamu, wema wa Uislamu, tabia ambazo Muislamu anatakiwa kuwa nazo, tena kwa ushahidi. Yule binti kweli akavutiwa na ukamilifu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, akaslimu. Huko walikokuwa wakafanya waliofanya, wakaoana. Imefika wakati kijana anamleta binti kwao kuja kutembea, na kwao wote ni Waislamu. Huyu kijana kwao wote ni Waislamu. Binti amefika ukweni siku ya kwanza, anaona watu jinsi wanavyoishi, maneno wanayozungumza, vitu wanavyofanya. Siku ya pili, ya tatu, ni subra ikamshinda. Anamuuliza huyu kijana ambaye ameshakuwa mume wake, anamuuliza, hawa ndugu zako na wao lini wataslimu? Hawa ndugu zako walioleta hapa, hawa wataslimu lini?
Yaani mbona Uislamu ulionifunza na ninaoutekeleza naona tofauti kabisa na hawa niliowakuta, na walikuwa Waislamu. Na ndivyo Waislamu tunavyoishi, Alislamu fi janib wa nahnu fi janibin akhar, nasalu Allah salama. Uislamu uko upande huu na sisi tuko upande mwingine. Ile hali sisi tulitakiwa kuwa anwani nzuri ya Uislamu, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun, kuweni walinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa mko kimya. Wakamuuliza, inawezekanaje kulingania katika njia ya Allah mtu akiwa yuko kimya? Faqala radiyallahu ta'ala anhu, bi akhlaqikum, mnaweza kufanya hivyo kwa tabia zenu. Lisanul hali afsahu min lisani almaqali, na vitendo vinaongea kwa sauti zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo hili ni la kwanza ambalo tunajifunza kwenye hadithi hii kwa ujumla, kwamba dini ya Uislam ni manhajun mutakamilun lilhayati, ni utaratibu uliokamilika ambao unagusa sehemu zote za maisha. Alichokielekeza hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni utaratibu ambao alieletewa kesi alqadhi anatakiwa aufuate katika kufikia hukumu. Kikubwa anachotakiwa kuangalia alqadhi anapoletewa kadhia ni albayina. Wa qulna albayina almuradu bidhalika alshahada, maana ya bayina ni ushahidi. Kwa nini ushahidi? Kwa sababu ushahidi ndio ambao utaidhihirisha haki. Ushahidi ndio ambao utadhihirisha ukweli wa yule aliyeleta madai. Wanasema ahlul ilmi, watakhtalifu albayina hasba mawdu'i ad-da'wa wa athariha almutarattiba alaiha, na ushahidi unatofautiana kwa kutofautiana kwa kadhia yenyewe au kesi yenyewe. Wakasema ahlul ilmi, kilichothibiti katika sheria ni kwamba ushahidi uko aina nne kwa utofauti wa kadhia. Wanasema ushahidi wa kwanza ni ashahadatu ala zina, ushahidi juu ya tendo la uzinifu. Anakuja mtu kwako wewe kadhi, anakwambia nimemuona fulani anazini. Haya si ni madai? Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu mpaka awe mkweli katika haya aliyoyadai, nini kinatakiwa kuzingatiwa. Tunatambua kwamba kwenye madai kama haya la budda min arba'ati rijali, lazima wapatikane wanaume wanne watakaotoa ushahidi. Wanaume wanne watakaotoa ushahidi kwamba kweli tumemuona fulani anazini, sio anatembea na binti fulani au wamekumbatiana au ule uchafu wenyewe wawe wameona unafanyika. Ni maelekezo haya Allah subhanahu wa ta'ala, wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Kwa hiyo ukiona wewe mwenyewe bado hutoshi kupeleka ushahidi. Na kwa nini hapa ushahidi umefanywa mgumu kiasi ya kwamba wakawekwa watu wanne? Sababu ni swala ambalo linakwenda kugusa heshima ya mtu. Na lau usingewekwa utaratibu huu ingekuwa ni rahisi, mtu mmoja lao ingelikuwa anakubaliwa. Ni rahisi sana kwenda ukasema nimemwona fulani anazini. Madamu uko peke yako, lolote utakaloulizwa inawezekana ukaweza kulijibu. Ilikuwa lini? Siku fulani. Sehemu gani? Sehemu fulani. Wakati gani? Wakati fulani. Lakini mkiwa wanne ni vigumu mno kuwafikiana juu ya uongo alafu mkafanana katika majibu. Mnapokuwa wanne, hata mpange ule uongo, kuna sehemu lazima mtaachana. Na hata mnapokuwa wanne ni lazima kadhi au hakimu ajiridhishe kwa maswali kwamba kweli mnachokielezea mmekiona. Kwa hiyo aina ya kwanza ya ushahidi ni ashahadatu ala zina, ushahidi Pale inapokuja tuhuma ya uzinifu ni lazima wapatikane mashahidi wane, mashahidi wanne, si kwa kuelezeana, wote kwa kuona. Hili jambo zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa likulitasawar ni kitu ambacho muhali mno, kwamba ni hatua gani watu wanafanya uchafu huu katika mazingira ambayo wataonekana na watu wanne. Ilikuwa ni kama vile muhali. Lakini kadri ya zama zinapokaribiana na kiyama, maadili yanazidi kupotea, na huenda hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilibashiri hili kwamba itafika wakati uzinifu unafanyika nje nje. Anasema watakuja qaumu, watakuja watu yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Hivi vitu ni haram, lakini itafika wakati vitahalalishwa. Hata mtu akifanya mbele ya macho ya watu si aibu tena, bali zama hizo yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu ni yule ambaye ataona watu wanafanya maovu akasema, jamani, angalau kajificheni, msifanye hapa barabarani. Huyu atakuwa ndio mcha Mungu, sio wacheni. Yani huyu wacheni itakuwa hayupo. Mwenye nafuu kwamba jamani, hapa sio salama sana, hebu tafuteni sehemu nyingine. Si ndio zama tunazoishi eh? Kwa hiyo zitafika zama watapatikana watu watahalalisha hariri kuvaliwa na wanaume, watahalalisha uzinifu, wataihalalisha pombe, watahalalisha miziki na kutumia ala za pumbao. Na yote haya tuliyoyataja, tuko katika zama ambazo yote yanaonekana halali, madamu tu mmeridhiana, madamu tu mmetumia kinga, sijui madamu tu hakuna hiki hakuna kile, masharti ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo kwa zama hizi inawezekana kweli watu zaidi ya wanne wakashuhudia kwa macho yao watu wanafanya uzinifu, na wewe ukishangaa watu wanakushangaa wewe. Wewe ukishangaa kwamba hii dunia gani, na wewe pia watu wanakushangaa kwamba huyu katokea dunia gani. Nendeni katika miji ya mwambao inayozungukwa na bahari hii ya Hindi tulionayo Tanzania, kwenye fukwe za bahari almaarufu beach, kumkuta mtu mwanadada kavaa sidiria na kichupi ni kitu cha kawaida. Mwingine kalala tumbo wazi, kitu cha kawaida. Sasa wewe na tauhidi yako na imani yako, ukifika maeneo yale, subhanallah, hazikuishi. Astaghfirullah, subhanallah, Allahu akbar, aweta kwa kawaida tu. Wanakwenda, wanarudi, wanacheza, wanafurahi. Kwao ni vitu vya kawaida, sehemu ambayo imejaa ulufun muallafa minan nas, maelfu ya watu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, nasalu Allah salama. Lakini hukumu hii iko hapa hapa. Zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mengi yanayosimuliwa kwamba yaliwahi kutokea katika hizi tuhuma za uzinifu ni wenyewe walioteleza wakafanya makosa kuja kukiri kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kutafuta tukio ambalo limetokea wakapatikana mashahidi wanne wakatoa ushahidi, kama hilo tukio lipo, basi ni tukio la nadra mno. Inawezekana, lakini ni tukio la nadra mno. Yanayotajwa katika vitabu ni yale matukio ambayo waliokosea wenyewe walikuja kukiri kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtu aliteleza kwa siri, lakini nafsi ikawa inamsuta, akaona hapana, kwa hili lazima niende kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, yako baadhi ya matukio yalikuja kama mashtaka, yapo baadhi ya matukio yalikuja kama mashtaka kwamba fulani na fulani walifanya kitu fulani na watu wakahukumu, wakakosea katika hukumu, lakini lilikosewa huko likaletwa kwa Mtume. Wale waliokuja mubashara wenyewe, asilimia kubwa hao wawili watatu ni wale ambao waliteleza wakaja kukiri makosa mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa aqama alaihimul hadd. Kwa hiyo haikuwa ni kitu cha kawaida kukuta watu njiani, barabarani, mitaani wanatembea bila ya stara, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea nuru ya Uislamu. Kabla ya hapo uharibifu ulikuwepo, Lakini baada ya watu kuiva katika tauhid ilikuwa ni muhali hili kuzungumzika katika lugha hii ya zama hizi. Aina ya pili ya bayina, ushahidi, ashahadatu ala alqatli waljaraim allati laha uqubat muhaddada ma ada zina, ni ushahidi juu ya uuaji au makosa mengine ambayo yamewekewa adhabu tofauti na uzinifu, kama vile kunywa pombe, kusingizia, kuiba mfano. Hapa tutatosheka na mashahidi wawili. Nimeona mtu ananyatanyata amekwenda kuiba, mkapeleka hiyo kadhia kwamba tumemuona fulani anaiba. Mashahidi wawili wanatosha katika kulielezea hili, bidalili qauli llahi ta'ala, wa ashhidu dhawai adlin minkum. Inawezekana hili limekuja kwenye masala ya talaka, lakini baadhi ya wanachuoni wakatumia ushahidi huu huu kwamba kwenye baadhi ya kazia tofauti na hii ya uzinifu tunaweza tukatumia msingi huu tukaleta mashahidi wawili pale panapokuwa na madai. Aina ya pili au aina ya tatu ya ushahidi ni ashahada liithbati alhuquqi almaliya, ushahidi kwa ajili ya kuthibitisha miamala ya kifedha, kuuza, kununua, mikopo, kukodisha. Mara nyingine tunaandikiana mkataba kwamba fulani nimemkodisha hiki kwa muda fulani au nimemuuzia hiki. Nafikiri hata katika taratibu za nchi panatakiwa pawepo na mashahidi, ili ikitokea siku na siku uliomkodisha anasema chake, basi na wewe uwe na mashahidi kwamba hiki si chake, nilimkodisha na shahidi ni fulani na fulani. Na katika hili vile vile wanatakiwa mashahidi wawili au mwanamme mmoja na wanawake wawili, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya maarufu ambayo inaitwa ayatud dain, wastashhidu shahidain min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Katika masala haya ya kifedha, kukopeshana na kuweka rehani, ndio umekuja ubainifu huu. Aina ya nne ya ushahidi wanasema shahada ala ma la yattali'u alayhi ar-rijalu ghaliban, ni ushahidi katika yale mambo ambayo si aghlabu sana wanaume kuyaona, ni mambo ambayo yanahusu wanawake, kama masala ya kujifungua au mwanamke ni mwari au si mwari. Haya ni mambo ambayo mara nyingi yanahusu wanawake, kujua kwamba huyu ni msichana au hana tena usichana. Hizi ni kesi wanaoweza kutoa ushahidi ni wanawake, wao wanajua namna ya kuchunguzana. Kwa hiyo anasema kwenye masala kama haya ambayo yanahusu kina mama, utapokelewa ushahidi wa kina mama hata kama watakuwa peke yao, na inawezekana mara nyingine kwa unyeti wa swala ikakubalika shahada ya mwanamke mmoja tu, au ukakubalika ushahidi wa mwanamke mmoja tu. Mfano wa tukio moja lilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasimulia al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala anna Uqbata ibn al-Harith radiyallahu anhu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab. Uqba ibn al-Harith aliwahi kumuoa msichana mmoja, akajiwa na mwanamke mwanamama mtu mzima, akasema inni qad arda'tu Uqba wallati tazawwaja biha, jamani, huyu Uqba mimi nilimnyonyesha na huyu aliyemuoa pia nilimnyonyesha. Kwa hiyo hawa ni ndugu kwa kunyonya, mimi ndiye mama yao, huyu nimemnyonyesha na huyu nimemnyonyesha, muoaji na muolewaji wote nimewanyonyesha. Uqba akaja juu, maana ndoa imeshafungwa, naona anapokonywa mke sasa. Akasema mimi sitambui kwamba wewe ulinyonyesha. Utatambuaje na wewe ulikuwa mdogo? Mbona hujaniambia kwamba ulinyonyesha? Basi ikabidi afunge safari kwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwambia ya Rasulullah, nimemuoa fulani, akaja mwanamama anasema eti Aliwahi kutunyonyesha sote wawili, inakuwaje hii? Bwana Mtume akamwambia kaifa waqad qil, utakataje wakati pashasemwa? Mwache tu, kama kasema kakunyonyesha na yule uliyemuoa pia akamnyonyesha, wewe huwezi kukataa, maana yake ulikuwa mdogo. Na mambo ya kunyonyesha haya yanahusu kina mama. Kwa hiyo fafaraqaha Uqba wanakahat zawjan ghaira Uqba, akaachana na huyo msichana akaolewa na mwanamme mwingine. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu au aina ya nne ya ushahidi. Ushahidi katika yale ambayo wanaoyajua hasa ni wanawake, hapo utapokelewa ushahidi wa wanawake, na mara nyingine hata akiwa mwanamke mmoja, madamu hana mpinzani, kwenye baadhi ya madhehebu anasema ni lazima ushahidi wake ukubaliwe. Baadhi ya madhehebu anasema hapana, la budda min taaddudi an-nisa hatta tuqbala shahadatuhunna, kwa wanawake lazima wawe zaidi ya mmoja ili ushahidi wao uweze kukubalika. Lakini walioruhusu hata mmoja wanastadili na hili tukio la Uqba ibn al-Harith. Hizi ni aina nne za ushahidi kwa mtiririko uliokuja ndani ya sheria. Na mara nyingi haya ndiyo madai ambayo yanaweza kupelekwa kwa kiongozi au kwa kadhi, na hii ndiyo ngazi ambayo tunaizungumzia, ngazi ambayo ina mamlaka ya kuamua kwamba hiki ni cha fulani lazima apewe, hiki ni cha fulani kinatakiwa apewe, hiki si cha fulani asipewe. Taban, katika ngazi ya kawaida kwenye familia inawezekana tukatumia hii hadithi kama utaratibu wa kuyajua mambo, kwamba inapoletwa kesi, linapoletwa shtaka, wewe kama baba au kama ni mama anayesikiliza, naye lazima adadisi kupitia huu utaratibu. Lakini hapa kinachozungumzia au kinachozungumziwa ni zile mamlaka kuu ambazo zinakuwa na maamuzi ya kulipitisha jambo au kulibatilisha jambo. Kwa mujibu wa hadithi hii tunaona kwamba maelekezo anayoelekezwa kadhi au hakimu, anatakiwa ahukumu kwa mujibu wa ushahidi utakaotolewa na yule aliyeleta madai, akibaini kwamba huo ushahidi una ukweli. Na hadithi imegawa ushahidi. Huyu anayeleta madai anaonekana ndiye ambaye anatakiwa atoe maelezo kwamba hiki ni changu kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, mashahidi wangu ni fulani na fulani. Na huyu ambaye anaelekezewa madai kwa mujibu wa hadithi, kinachotakiwa kwake kama atapinga yale madai, basi tunakwenda kwenye hatua ya kiapo. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ja'ala albayyina hujja lilmudda'i walyamin hujja ala almudda'a alayhi. Kiapo kinakuwa ni hoja kwa yule ambaye amesimamishiwa madai. Kwa hiyo akiapa yule mtuhumiwa kwamba wallahi mimi kwenye hili sihusiki, atakuwa hahusiki kweli. Lakini kwa utaratibu gani ambao utafuatwa? Utaratibu ni hivi: linapokuja suala, inapokuja kadhia kwa kadhi, lazima kutakuwa na watu wawili, almudda'i walmudda'a alayhi, mtuhumu na mtuhumiwa, mwenye madai na anayeelekezewa madai. Mwenye kuleta madai ataeleza madai yake kwamba nina 1, 2, 3, 4, 5. Inawezekana kabla hajaulizwa ushahidi, madamu mtuhumiwa yupo, mtuhumiwa naye ataulizwa, anayoyasema fulani ni kweli? Kwa sababu akisema ni kweli, kesi imeisha. Hatuhitaji ushahidi tena kwa huyu aliyeleta tuhuma kwamba fulani kaniibia kanzu yangu. Sawa, wewe fulani njoo, huyu anasema umemuibia kanzu yake, kweli umeiba? Mtuhumiwa akisema nimeiba, hatuhitaji tena ushahidi kwa almudda'i. Limadha? Lianna aliqrara Sayyidul adilla, kwa sababu kukiri ndio ushahidi mkubwa zaidi, na anayekiri hahitaji mashahidi, Anayekiri hahitaji mashahidi. Mfano, tukirudi kwenye aina ya kwanza ya ushahidi, ya shahadatu ala zina, akija mtu mwenyewe kwamba nimezini, amekwenda mbele ya kadhi akamwambia nimezini, kadhi haji akamuuliza mashahidi wako kina nani? Yes, ndo muhusika mwenyewe. Kikubwa labda angalie huyu akili yake iko sawa kweli, manake sio kitu cha kawaida mtu kuja kukiri kosa mbele ya kadhi. Hata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliyefanya haya. Kuna mtu mmoja alikuja akakiri kwamba ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahirni, nimefanya dhambi mimi, nitahirishe. Dhambi yenyewe ni ya uzinifu. Bwana Mtume akawauliza watu wake, huyu mtu mnamjua alishawahi kuwa chizi, akili yake iko sawa? Akasema akili yake iko sawa ya Rasulullah. Kweli? Akawauliza takriban mara mbili mara tatu, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu kukiri kosa ambalo adhabu yake inawezekana ni kupotezwa maisha yake sio kitu cha kawaida. Lakini iwe itakavyokuwa, almuttaham almuddaa alayhi, yule anaelekezewa madai akikiri kwamba kweli nimefanya hili kosa, hapahitajiki tena ushahidi kutoka kwa yule ambaye amekuja na madai, bali kitakachofuata ni ile hukumu stahiki juu ya hilo kosa ambalo amelikiri. Ikiwa kesi itakwenda hivi, ina maana kesi hiyo ni nyepesi mno. Fulani kanifanyia kitu fulani, kweli umemfanyia? Naam. Inayofuata baada ya hapo ni hukumu. Wa in ankar, ikiwa sasa atapinga, fulani kaniibia simu, njoo, umemwibia mwenzako simu? Hapana, sijamuibia. Hapa tunakwenda kwenye hatua nyingine. Almuddaa alayhi atakapopinga, alqadhi anarudi kwa almuddai, kadhi anarudi kwa yule aliyekuja na madai, atamuuliza alaka bayina, una ushahidi? Hatua ya ushahidi inakuja hapa sasa, baada ya kupinga nani? Baada ya kupinga almuddaa alayhi. Akija na ushahidi na kadhi akaridhia kwamba huu ushahidi ni sahihi, huu ushahidi ni wa kweli, qadha lahu, atahukumu kwa mujibu wa huo ushahidi. Wanasema ahlul ilm, walam yaltafit ila qawli almuddaa alayhi au inkarahu, wala hatazingatia yale maneno ya mtuhumiwa kwamba sihusiki, sijafanya, madamu almuddaa alayhi amekuja na ushahidi na kadhi akajiridhisha kwamba huu ushahidi ni wa kweli 100% kibinadamu, basi kadhi hapo atahukumu kwa mujibu wa ushahidi. Fa in ajaza almudda'i ala iqamati albayina, lakini ikitokea aliyeleta madai hana ushahidi, ameleta madai, tulimuuliza mtuhumiwa akasema mimi sihusiki, tukamfuata mtuhumu, bana, una ushahidi? Unaweza ukatueleza kwamba wewe ndio mwenye hiki kitu? Akasema mimi sina ushahidi. Kweli huyu bwana kaniibia kofia, lakini nilikuwa mwenyewe tu wakati ananiibia, sina mtu ambaye anaweza akatoa ushahidi. Kadhi atamwambia huyu sasa, tumwapishe huyu unayemtuhumu. Anayemtuhumu si alikataa kwa mara ya kwanza, alipoulizwa kweli una cha fulani, alisema hapana. Akarudi kwa mtuhumu akamwambia una ushahidi? Mtuhumu akasema sina ushahidi. Kwa hiyo tunarudi kwa mtuhumiwa, kwa bana, unatakiwa uwape sasa ili tumalize hii kesi, Unatakiwa uwape ili tumalize kesi. Na wanasema ahlul ilmi, wakati tumebakisha hii hatua ya mwisho ya kiapo, kadhi anatakiwa amtishe yule anayetakiwa kuwapa ili kesi imalizike, kwamba ukisema uongo Allah anajua unakosea na cha mtema kuni utakwenda kukiona siku ya Kiyama. Kwa hiyo ampe nasaha kwamba huyu aliyekuja na madai, mdai huyu hana ushahidi, tumebaki na kiapo chako tu ili kesi imalizike. Kwa hiyo mche Allah, kama umechukua cha mwenzako muogope Allah, kuwa mkweli ili amalizike hapa duniani. Kwa hiyo anasema anatakiwa ampe nasaha kidogo, alafu ndio ampe nafasi ya kuapa. Ikiwa ataapa kwa kukiri, labda baada ya kupewa nasaha moyo kidogo Ukaona kweli kama nitapinga hapa hali itakuwa sio nzuri. Kadhi, kweli mimi nimefanya hiki kitu. Hapo kadhi atahukumu kwa kukubali na kukiri kwa yule mtuhumiwa au mdaiwa. Na ikiwa ataendelea kupinga kwamba wallahi wa billahi wa tallahi mimi sihusiki, kesi itakuwa imeisha. Sawa sawa, kesi itakuwa imeisha. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuhukumu baadhi ya kesi, akamuuliza yule anayemtuhumu mwenzake, alaka bayina, una ushahidi? Qala la, akasema sina ushahidi. Qala falaka yaminuhu, kama wewe huna ushahidi tunaimaliza kesi kwa kiapo cha huyu ambaye unamtuhumu. Kwa hiyo mtuhumiwa akikiri tunahukumu kwa kukiri kwake, akikataa basi kesi inakuwa tayari imeshamalizika. Ilitokea suala mfano wa hili wakati wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Kuna kitu chake inawezekana ni moja katika silaha za vita kilipotea, alafu kikakutwa kwa mtu mmoja ambaye ni Myahudi. Sawa sawa. Ali ibn Abi Talib akiwa ni Amirul Mu'minin, lakini hana nafasi ya kadhi. Kuna mtu aliyemteua kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ikabidi kesi ipelekwe wapi? Mahakamani, kwa lugha nyepesi. Si ndio mamlaka inayosimamia kesi? Amirul Mu'minin anakwenda kusimamishwa na Yahudi. Almudda'i ni nani hapo? Ni Amirul Mu'minin, ndio aliyekuja na madai. Almudda'i alayhi huwa dhalika alyahudi. Kwa hiyo kadhi akaanza kusikiliza kesi, akamwambia ya Ali, tupe ushahidi kwamba unachodai anacho fulani ni chako. Akasema hiki ni changu, lakini sina ushahidi, ila ni changu. Sina ushahidi kwamba nikuletee fulani na fulani na fulani, lakini hiki kitu ni changu. Akamuuliza Yahudi, na wewe unasemaje hiki? Sema hiki changu mimi. Basi kiapo kikapita, kesi ikawa imeisha, kile kitu kikaachwa kwa huyo Yahudi. Yule Yahudi mpaka akastaajabu, ametoka nje ya mahakama anasema, da, kweli hili linawezekana? Nimesimama na kiongozi wa hawa watu kwa kukosa tu ushahidi, hukumu ikapita kwamba hiki kitu ni mali yangu. Ile hali anajua ndani ya moyo wake kwamba kile kitu si chake, lakini alitaka kuona hukumu itakuwaje. Je, hawa watahukumu kwa upendeleo? Kutoka nje akamwambia Ali, hapana, turudi tena ndani. Akaenda akamwambia kadhi, hiki kitu ni cha Ali ibn Abi Talib, sio changu, naomba nikirudishe kwa khiari. Ali ibn Abi Talib akamwambia, kama umerudisha kwa khiari na kiacha kwako kama zawadi. Kwa Yahudi kwa uadilifu huu hapo hapo akatoa shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Leo unaweza ukaenda mahakamani una haki kweli, lakini kwa kuwa uko na mtu fulani wewe kushinda sahau kabisa. Yaani waanzaje kushinda uliosimama naye ni mtu ambaye ana nafasi yake, ni mtu ambaye ana uwezo wake. Mara nyingine hata kama haki ni yako, lakini madamu hasimu wako ni mtu ambaye ana nafasi, basi inawezekana hiyo haki ukaikosa kabisa. Lakini wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, vigezo na masharti ilikuwa vinazingatiwa, watu wanafuata utaratibu. طيب, masala mengine ambayo tunajifunza katika hadithi hii, inaweza ikatokea imeletwa kwa kadhia kwako wewe kama kadhi, na ile kadhia unaijua kabisa kwamba kweli hiki ni cha huyu na huyu kamnyang'anya huyu, lakini nafasi yako wewe hapo ni hakimu, sio shahidi. Fahal yajuzu laka an tahkuma biilmika, je, inafaa uhukumu kwa vile unavyojua? Unajua kabisa kitabu hiki changu, sio nacho kwenye darasa, alafu imeletwa kadhia, hiki kitabu anacho Muhsin. Muhsin anasema hiki kitabu changu, na mimi nasema hiki changu. Kadhi, lakini wewe si ulikuwa unakuja darasa na unaona kitabu hiki nakitumia.
Na kweli ulikuwa unakuja darasa, mfano wewe ndio kadhi na unajua hiki kitabu cha kwangu, lakini leo anacho mtu mwingine. Je, utasema kwamba Muhsini bana, kitabu sio chako, hii kitabu mimi nakijua, mpe mwenye kitabu chake? Idha kunta qadhiyan, unatakiwa uhukumu kwa utaratibu huu au unatakiwa ufuate utaratibu gani? Wanasema idha kunta qadhiyan falaysa laka an tahkuma bimuqtada ilmika, ukiwa qadhi hutakiwi kuhukumu kwa vile unavyojua. Wa innama tahkumu binaan ala ma tawaffara laka min alhujaji aldhahira lilmudda'i au almudda'a alayhi, unatakiwa uhukumu kwa mujibu wa hoja zilizokudhihirikia kutoka kwa mtuhumu na mtuhumiwa, hata kama hizo hoja zinapingana na vile unavyojua. Sawa sawa, hata kama hoja zinapingana na vile unavyojua, lakini unachotakiwa kufuata wewe ni hoja. Ndio maana Bwana Mtume akaelekeza hivyo, lakin albayinatu ala almudda'i walyamin ala man ankar. Walumdatu fi hadha, na ushahidi mkubwa katika nukta hii ni hadithi sahihi ambayo imepokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim alayhima rahmatullahi ta'ala pamoja na wengine, hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Bwana Mtume aliwahi kusema, innakum innama ana bashar, jamani mimi ni binadamu kama nyinyi. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na nyinyi mnaniletea mashtaka, mmegombana mnaniletea mashtaka. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda baadhi yenu wakawa na ufasaha wa kutetea hoja zao kuliko wengine. Faaqdi lahu ala nahwi ma asma, nikahukumu kwa vile nilivyosikia kwenye hoja zenu. Hadithi inaendelea, yule ambaye nitatoa hukumu ikawa tofauti na uhalisia, hata kama nitamhalalishia kitu lakini anajua sio chake, akikichukua hicho kitu, basi ajue amechukua kitu cha dhulma na amemega sehemu katika moto. Lakini ashahid fi hadha alhadith, faaqdi lahu ala nahwi ma asma'u, nitahukumu kwa vile nitakavyo sikia, sio ala nahwi ma a'lamu. Na taban Bwana Mtume alikuwa analetewa wahi, Bwana Mtume alikuwa analetewa wahi, lakini akisimama nafasi ya qadhi anasikiliza ushahidi. Wewe unasemaje? 1 2 3 4. Na wewe unasemaje? 1 2 3 4. Kwa mujibu wa haya maelezo inaonekana hiki ni cha fulani, wewe fulani huhusiki. Kuna hikma gani katika hili? Taban Bwana Mtume yuha ilaihi, ilikuwa inawezekana kumaliza tu kwa namna ya wahi ikawa khalas, lakini yeye akiwa kama mwalimu alikuwa anatoa funzo pia kwa wale watakaokuja kuhukumu kesi za watu. Lau huu mlango ungefunguliwa kwamba kadhi anaweza kuhukumu kwa vile anavyojua, ingekuwa fursa pia kwa upenyu wa kadhi dhulma kufanyika. Sababu kadhi naye ni binadamu, eh? Inawezekana wakaja watu wawili wana kadhia yao, huyu rafiki yake, huyu si rafiki yake. Akasema tu mimi kesi naijua, wewe una kitu bana, haki ni ya fulani na kesi imemalizika. Na kadhi kama yeye ndo anayehukumu hahitaji tena ushahidi, maana shahidi wake ni yale maarifa yake. Kwa hiyo ukisimama nafasi ya kadhi, nafasi ya kutoa ushahidi huna. Ili uwe shahidi unatakiwa usiwe kwenye kizimba cha kutolea hukumu. Nafikiri mpaka hivi sasa ukienda katika hizi mahakama za kawaida, inawezekana utaratibu ndio huo, inawezekana utaratibu ndio huo. Ndio maana labda utakuta hakimu, wakili, inawezekana wao nje ya mahakama wanajua kila kitu, anajua kabisa fulani huyu ndio kafanya hili, lakini anaposimama pale hatoe ile hukumu kwa mujibu wa maarifa yake kwamba mimi nalijua siku ile ajali mimi nilikuwemo kwenye hiyo gari na inaonekana kweli ni uzembe wa dereva ndio maana imetokea hii ajali. Ukishasimama wewe kama hakimu unawasikiliza mashahidi. Shahidi wa kwanza anasemaje?
Wa pili anasemaje, alafu unahukumu kwa mujibu wa yale yaliyosemwa na mashahidi. Kwa hiyo mlango huu wa judge kuhukumu kwa ujuzi wake au kwa kile anachokijua umefungwa ili kuondoa ule mwanya mwisho wa siku kadhi ya hukumu kwa utashi wake, kwa kuwa fulani anampenda, fulani hampendi. Lakini vile vile ni kufunga mlango wa tuhuma. Maana inawezekana mwisho wa siku tuhuma zote zikarudi kwa nani? Kwa kadhi. Yule ana upendeleo. Lakini kama kuna vipengele, kikitimia hiki na hiki na hiki, hukumu inakuwa hii, watu watalaumu vipengele, hawatakulaumu wewe. Wewe unasimamia vipengele. Taban haya masala inawezekana baadhi ya wanachuoni wa kifiqhi wameyazungumza tofauti tofauti, lakini wanasema alulama hadha huwa arrajih fi alfiqhi, katika mtazamo wa kifiqhi hili ndio sala sahihi. Kuna kipengele kingine hapa kinaibuka, kipengele muhimu sana. Alqada'u la yuhillu haraman wala yuharrimu halala. Hii nukta jamani muhimu sana. Hukumu ya hakimu haiharamishi halali wala haihalalishi haramu. Haramu inabaki kuwa haramu hata kama hakimu atasema halali, sawa sawa, na halali inabaki kuwa halali hata kama hakimu atasema haramu. Maana yake ni nini? Ili tupate maelezo zaidi turudi kuyamalizia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, mimi ni binadamu kama nyinyi, na huenda mnapoleta kesi kwangu baadhi yenu wakawa na ufasaha kuliko wengine. Yoyote nitakayemhukumia kwa haki ya mwingine na anajua si haki yake, ajue nimemmegea kipande cha moto, akitaka achukue au akitaka aache. Maana yake ni kwamba tumepelekana mahakamani, tuna madai juu ya hii simu. Mimi nasema yangu na wewe unasema yako. Kiuhalisia labda ni ya kwako wewe, kiuhalisia ni ya kwako, lakini kwa kuwa umeshindwa kujieleza na mimi naweza kujieleza vizuri na nimejieleza mpaka hakimu akanielewa, akasema kwa mujibu wa ushahidi hii simu ni ya Hassan, sawa sawa, lakini katika uhalisia sio simu yangu, lakini mahakamani hukumu imetoka kwamba simu ni ya nani? Simu ni ya kwangu. Taban, kwa kuwa mimi sio mmiliki wa hii simu shar'an, itakuwa nimechukua kitu cha haramu, si ndio? Itakuwa nimemdhulumu mtu. Kwa hiyo ile hukumu ya hakimu haihalalishi haramu wala haiharamishi halali. Haiwezekani nikatembea kifua mbele kwamba hii simu ya kwangu kuanzia leo. Kwa nini? Sababu hakimu amehukumu hivyo, ile hali mimi mwenyewe najua sio simu yangu, hata kama nitaitumia kwa hukumu ya hakimu, lakini nijue kwamba naendelea kutumia cha haram na nitakwenda kuadhibiwa inda Allahi azza wa jalla. Tunaelewana jamani? Maana kuna baadhi yetu huhalalisha vitu kwa kuwa mahakama imepitisha hivyo. Tuna mambo mengi baina yetu, mfano mambo ya mirathi. Mtu anaweza akaikataa sheria ya Allah akaona wacha aende mahakamani. Anakwenda mahakamani akamegewa pande la haja alilokuwa anatarajia, akaona basi ameshakuwa mmiliki. Hapana. Mahakama hata ikihalalisha kama kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni haram, na wewe unajua hii ni haramu, itaendelea kuwa ni haram na utakwenda kuulizwa inda Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Kwa hiyo cha haramu kinabaki kuwa ni cha haramu hata kama mahakama itahalalisha. Na cha halali upande wa pili vile vile, cha halali kinabaki kuwa cha halali hata kama mahakama itaharamisha. Cha halali kinabaki kuwa cha halali hata kama mahakama itakiharamisha. Mathalan, itokee mtoto kamkataa babake, kenda mpaka mahakamani, mimi nataka kubadilisha document zote, huyu babangu sio babangu huyu. Kesi imeenda ikaonekana kweli sio babake, labda kuna vitu watu wanatafuta huko mbele. Mtoto inawezekana ana fedha, baba hana kitu. Mtoto anaona anasumbuliwa, anataka kumkataa baba. Kesi imeenda mahakamani, mwisho wa siku akaonekana huyu baba sio baba huyu mtoto. Hata kama mahakama itahukumu huyu sio baba yako, lakini kiuhalisia huyu ataendelea kuwa Kuwa baba yako. Tunaelewana eh? Hata kama utabadilisha jina kwamba fulani ibni fulani, huyo babako mfute uweke mwingine, huyu mwingine atakuwa wa haramu na yule uliyemfuta ataendelea kuwa ndio babako wa halali. Kwa hiyo kama kuna chochote cha kwenda kuulizwa siku ya Kiyama, utakwenda kuulizwa. Useme mimi uhusiano wangu na baba uliisha mahakamani tarehe fulani, mahakama haiwezi kumaliza hivi vitu. Wanachuoni kuna mfano mgumu kidogo wanaotoa. Wanasema mfano mtu ana mkewe. Mtu ana mkewe. Paka tengenezwa vitu ionekane kwamba hii ndoa imekufa. Kesi ikafika mahakamani. Wakapatikana mashahidi wawili kabisa kwamba huyu bwana alishamwacha huyu. Huyu bwana alishamwacha. Na labda hukumu ikapita kwamba kwa ushahidi huu, na hapo mume hajamwacha eh? Lakini pametengenezwa tu mazingira. Haya mambo yanafanyika mjini humu. Kuna ndoa juu ya ndoa, mtu anaachishwa ile hali hajaachika. Mahakama ikapitisha kwamba kuanzia leo huyu si mke wa fulani, kwa mujibu wa huu ushahidi ambao ni ushahidi wa uongo. Hata kama hao watu watatenganishwa, huyu mwanamke ni haramu kuolewa na mwanamume mwingine, kwa sababu kiuhalisia hiyo ndoa bado haijaisha. Kiuhalisia hiyo ndoa bado haijaisha. Taban kuna namna ya kumaliza ndoa kwa hakimu shar'an, na ndoa ikawa imeisha. Sawa sawa, labda mume anamnyanyasa mke, hatoi masurufu, kadhia ikafika kwa kiongozi akasema hapana, hapa ilipofikia anavunja hii ndoa, hapo itavunjika. Lakini pasi na haki yoyote, pametengenezwa tu mazingira ionekane huyu sowa huyu tena, ukatengenezwa ushahidi wa uongo, kadhi akapitisha kwamba huyu na huyu kuanzia leo sio mke na mume, hata kama watatenganishwa, huyu Dar es Salaam, huyu Morogoro, lakini amama Allah bado ni mke na mume mpaka shahada, mpaka nini, talaka itoke. Huyu mwanamke itakuwa kwake bado ni haramu kuolewa na mwanamume mwingine, kwa sababu hukumu ya hakimu haiharamishi kile ambacho kilikuwa ni halali. Yani leo itokee umekwenda kuhiji huna passport, sawa sawa, ukafanikiwa kutekeleza ibada ya haji, wakati unarudi ukakamatwa ukawekwa ndani. Umekwenda kuhiji bila passport, umewekwa ndani, haya yatafanya hija yako kuwa ni batil? Huu ni utaratibu tu wa serikali kwamba usiende kuhiji kama huna passport, kama huna visa, lakini utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala hauko hivyo. Kwa hiyo kile ambacho ni halali mbele ya Allah kitaendelea kubaki kuwa ni halali hata kama hakimu atahukumu tofauti, na kile ambacho ni haram inda Allah kitaendelea kubaki kuwa ni haram hata kama hakimu atatoa hukumu tofauti. Qala alayhi salatu wassalam, faman qadaytu lahu fi haqqi akhihi shay'an fala ya'khudhhu, yeyote ambaye nitatoa hukumu ya kumpa haki ya mwenzake na yeye anajua si haki yake, asipokee. Fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, kwa sababu hapo nakuwa namkatia sehemu ya moto, akipokea anakuwa amepokea moto. Katika nafasi hatari ni nafasi ya kuwa kadhi, ni nafasi ya kuwa hakimu. Ndio maana katika sheria mahakimu wamegawanywa sehemu tatu. Yaani unajua kuna vitu sio vya kughushi, eh? Unajitafutia matatizo na unajitafutia dhambi. Yaani unaghushi wewe daktari eti. Pewa mtu kabisa umfanyie operation. Ukiharibu wewe ni muuaji kama wauaji wengine tu. Sawa sawa. Wewe sio dereva, lakini wajifanya dereva. Ukisababisha ajali wewe ni muuaji. Wewe sio pilot lakini wajifanya pilot, ijapokuwa muhali kupata ndege, lakini ukiipata, ukiirusha ikigoma kutua watu wakafa, wewe muuaji. Wa hakadha. Kwa hiyo madamu hapa tunazungumzia alqada, katika nafasi hatari ni nafasi ya uqadhi, sio sehemu ya kurishi, sio sehemu ya kubahatisha. Zile sifa za qadhi unatakiwa uwe nazo ndio uweze kusimama Nafasi hiyo. Wanasema alqudatu thalatha, makadhi wako watatu. Mmoja fil janna, wawili fi nar. Huyu ambaye ataingia peponi ni nani? Huwa alladhi arafa alhaqa faqada bihi, ni yule ambaye ameijua haki akahukumu kwa mujibu wa hiyo haki. Na ili uijue haki kuna vitu unatakiwa uvijue. Ndio maana yamewekwa masharti ya yule ambaye atasimama nafasi ya ukadhi. Miongoni mwa masharti an yakuna aliman bilhalali walharam bimujibi shar'i llahi azza wa jalla. Taban hapa tunazungumzia alqadhi almuslim ambaye anayahukumu mambo kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza anatakiwa awe anatambua halali na haram kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile an yakuna qadiran ala rujui ila masadiri at-tashri' al-islami, awe na uwezo wa kurudi kwenye Qur'an na Sunna kusoma na kuelewa. Lakini vile vile an yakuna qadiran ala istinbati al-ahkam ash-shar'iyya lilhawadith walwaqa'i, awe na uwezo wa kutumia dalili hata kwa mambo ambayo ni mapya yanayotokea, labda hajawahi kutokea kwa zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qadhi ambaye miongoni mwa sifa zake ni pamoja na hizi. Qadhi huyu anapoletewa kadhia, kwa kuwa ana uwezo wa kujitahidi, hata akikosea haingii katika madhambi. Lakini yule ambaye hana uwezo, hata akipatia, huyu yuko kwenye matatizo. Kwa hiyo wa kwanza ni kadhi ambaye anayejua haki kwa kuwa amekamilisha vigezo na masharti, alafu akahukumu kwa haki hiyo, hajaipindisha haki, huyu fil janna. Kwa hiyo jazaa yake ni adhim, sababu amesimamia haki. Na kadhi wa pili ni yule ambaye haki anayejua, lakini kwa maksudi akafanya dhulma, fahadha fi nar. Anajua kweli hapa kwa utaratibu natakiwa niende moja mbili tatu, lakini kwa upendeleo akapindisha, hadha fi nar. Wama akthara haulai fi hadha zaman. Na mahakimu wa sampuli hii, hata wale ambao hawasimamii sheria ya Allah, wanasimamia haya mambo tu ya kawaida kwa mujibu labda wa katiba ya nchi fulani au utaratibu wa nchi fulani. Inawezekana kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu hata ukiangalia kanuni za kibinadamu hazijajengeka katika misingi ya dhulma. Hicho kitu hakipo. Binadamu wenye akili timamu wanapoweka utaratibu wao wa maisha na kuhukumiana katika mambo, wanaweka kwa mujibu wa uadilifu na maumbile ya binadamu yanahitajia hivyo. Kwa hiyo hata huyu hakimu wa kisasa ni wengi mno wale ambao wanaitambua haki, lakini wakatafuta namna ya kuipindisha haki. Nasalullah salama. Lakini imefika wakati mpaka mtu anaogopa kuisemea haki yake. Maana siku hizi imekuwa hakuna haki ya bure. Hakuna haki ya bure. Una haki utaliwa, huna haki utaliwa. Nasalullah salama. Kwa hiyo huyu hakimu ambaye anaijua haki lakini anapindisha haki, hahukumu kwa mujibu wa haki, hadha aidan fi nar. Na watatu ni yule ambaye hajui chochote akawahukumu watu kwa mujibu wa ujinga wake, hadha aidan fi nar. Yani hana sifa za kuwa hakimu lakini akajipa uhakimu. Huyu hakuna shaka kwamba atakayoyaharibu ni mengi zaidi kuliko atakayo yatengeneza. Haya ni baadhi ya mafunzo tunayopata kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo yanabainisha misingi ya kulihukumu jambo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirudi ndani ya Qur'an na kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimetajwa kadhia kadhaa ambazo hukumu yake ilikwenda kwa mujibu wa utaratibu huu. Haya tuliyoeleza, albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara.
Mfano ukirudi katika suratu Yusuf, taban hukumu ilitoka lakini haikuwa kwa mujibu wa sheria. Lakini si vibaya tukaangalia taswira ya ile hukumu na baadhi ya mambo yaliyozingatiwa. Ijapokuwa mwisho wa siku hukumu ilikuja kupindishwa kwa maksudi, lakini baada ya kuwa ubainifu uko wazi. Wakati lilipotokea lile fumanizi lililotengenezwa kwa hila ya wanawake waliokuwa ndani ya lile kasri, Nabiiullah Yusuf anakimbia kuikimbia shari, bakhti anafika mlangoni, baada mwenye nyumba naye amefika. Kwa hiyo huyu hapa Yusuf, huyu hapa mke wa baba mwenye nyumba. Inabidi baba mwenye nyumba hapa awe hakimu, asikilize mashtaka, walau awe kama vile mahakama ya mwanzo. Qalat, mwanamke akaanza kuzungumza, akachukua nafasi ya mudai, yani mtu ambaye ameleta mashtaka, wakati kiuhalisia yeye ndo mshtakiwa, yeye ndo mchokozi, lakini akaamua aanze kusema yeye. Ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Hakuna malipo sahihi kwa yule ambaye anataka kuichafua familia yako zaidi ya kufungwa au kuadhibiwa adhabu kali. Na kayasema haya kwa sababu yeye hana ushahidi, ndio maana amehamia kwenye hukumu, hana ushahidi. Ikabidi Nabiullah Yusuf kama mutahamu, mtuhumiwa, yeye ndo alete ushahidi kwa ajili ya kujitakasa. Qala hiya rawadatni an nafsi, akajitetea kwamba mimi jamani simo katika hili. Sababu maana ya maneno ya huyu mwanamke kwamba huyu alinitaka kunifanyia ubaya, tuhuma hizo. Kwa hiyo yeye akashauri mpaka adhabu. Nabiullah Yusuf almuddaa alayhi akasema hiya rawadatni an nafsi, huyu mwanamke yeye ndo aliyekuwa ananitaka. Kwa hiyo kesi imekuwa ngumu hii. Huyu katuhumu kwa maneno makavu na mtuhumiwa naye akakataa pia kwa maneno makavu. Hiya rawadatni an nafsi, lakini kwa bakti wa shahida shahidun min ahliha, alikuwepo shahidi, sema alikuwa ni upande wa huyu mwanamke. Ushahidi ukatolewa, na kwa mujibu wa ushahidi ikaonekana kabisa mwanamke ndiye mkosaji. Lakini mwanamke sasa ni matawi huyu. Tatangaza kweli kwamba mwanamke ndio alikuwa anataka kuvunja heshima ya nyumba? Tutaeleweka kweli? Sasa ndo akatokea huyu kadhi ambaye anaijua haki lakini akapindisha. Ikabidi sasa imalizwe kifamilia. Watu wengine inatokea yani wanashika kidedea mahakamani, mahakamani, ikibainika kwamba yeye ndo mkosaji, anasema jamani, njooni tukae tuimalize kidini sasa. Sababu anajua hapa tukienda mbele hapa nitabamizwa. Wakati huo ndo anaikumbuka dini na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana mrithi yuko juu, hii lazima tukaimalize mahakamani. Kakutana na wakili wake, kwani wewe nani kwenye familia? Ni fulani fulani. Mbona wewe ukienda mahakamani una kitu? Anakuja, jamani, unajua bana Allah alivyotuelekeza lazima tufuate sheria ya Allah. Kwa hiyo mimi naona turudi kwenye kitabu cha Allah, tuachane na mambo ya taghuti haya. Kumbe ashapuliziwa kwamba ukienda huko unakokwenda wewe upati kitu. Sasa anajifanya mtu wa dini, kumbe hana dini, hata harufu ya dini hana. Kwa hiyo kadhia imesikilizwa ikabainika kwamba haki ni ya nani? Ni ya Yusuf. Yeye ndio alikuwa anavunjiwa heshima yake. Yakatumika mamlaka, akaambiwa Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min alkhati'in. Wazi kabisa, lakini hii haina hukumu. Angekuwa mkosaji Yusuf angehukumiwa. Yusufu a'rid an hadha, Yusuf wewe puuzie hili swala, yani usimaindie, fanya kama vile hamna kitu kimetokea yani. Na wewe omba msamaha kwa haya madhambi uliyofanya, hakika wewe umekosea. Yani ikawa imemalizika kirahisi tu hivyo yani. Hivi mkosaji ingekuwa Yusuf ingemalizika hivyo?
Na haya inawezekana tunashuhudia mpaka zama hizi. Inapobainika kosa la mtu fulani, basi linamalizwa kidiplomasia, lakini linapokuwa mtu mwingine ndo anakandamizwa hasa. Nasalullah salama. Huu ni mfano wa kadhia iliyoelezewa ndani ya Qur'an, imetokea na ushahidi umekamilika, lakini waliokuwa wanahukumu wameiacha haki. Katika visa ambavyo vinasimuliwa, fafahamnaha Suleiman, kilichojiri baina ya Nabiullahi Suleiman na Nabiullahi Daud. Pametokea kadhia, Nabiullahi Suleiman akahukumu hivi kwa mujibu wa vile alivyoelezewa Nabiullahi Daud, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha Nabiullahi Suleiman, akahukumu Nabiullahi Suleiman, na baada ya kusikiliza hoja akazielewa kwa namna iliyokuwa bora zaidi. Hawa wanahusishwa na kisa kimoja tofauti na hiki ambacho tumesoma aya hii, kwamba kuna wanawake wawili walileta kesi, mkubwa na mdogo, wote walikuwa na watoto, lakini inawezekana mtoto mmoja ajiliwe na mbwa mwitu au mfano wake, akabaki mtoto mmoja. Kwa hiyo kila mmoja akawa anasema huyo mtoto ni wake. Kadhia ikafika kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nafikiri Nabiullahi Daud akaisikiliza hiyo kadhia. Kwa vile alivyosikiliza akahukumu kwamba mtoto ni wa huyu mwanamke mkubwa, basi wakaondoka. Lakini Nabiullahi Suleiman Allah akampa ufahamu, akaisikiliza tena hiyo kesi, hoja zikatoka kuwa ni zile zile. Yeye akataka kuuthibitisha ule ushahidi, akawapa mtihani. Na hii ni namna pia ambayo alqadhi anaweza akaipitia ili afike kwenye ukomo wa hukumu. Akasema madamu kila mmoja anamdai huyu mtoto, huyu mtoto tunamkata vipande hivi viwili, huyu achukue nusu na huyu achukue nusu. Nani yuko tayari tumkate ili mgawane? Yule mwanamke mkubwa akasema mimi niko tayari, akatwe huyu. Huyu mdogo akasema mimi siko tayari, nakiri kwamba mtoto ni wa huyo mkubwa, aende naye. Basi ikajulikana kwamba huyu mkubwa si mwenye mtoto, sababu ingekuwa na mtoto asingekubali mtoto akatwe vipande viwili. Ikapita hukumu kwamba mtoto ni wa huyu mdogo. Huyu ni hakimu ambaye ameitambua haki, fahakama bimujibi alhaqi, akahukumu kwa mujibu wa haki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza mno makadhi, mahakimu waifuate haki ile itakayowabainikia kwenye hukumu zao, na wala wasiwe na upendeleo. Tumalizie na tukio moja lilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni tukio maarufu. Mwanamke mmoja kutoka kabila la Banu Makhzum alituhumiwa kwamba ni mwizi, na inawezekana hilo lilithibiti. Akatumwa Usama radhiallahu ta'ala anhu kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuomba shafaa kwamba ya Rasulullah, kweli huyu kaiba, lakini tunaomba usimsimamishie hadi kwa kuwa anatoka kwenye kabila ambalo lina hadhi, lina heshima. Bwana Mtume akiwa kama kadhi kwenye hiyo kadhia, akiwa kama hakimu, anawafundisha mahakimu uadilifu. Alikuwa mkali sana hiyo siku, akaapa kiapo kizito. Baada ya kiapo akasema, lau Fatima mtoto wa Muhammad ataiba na ikathibiti ameiba, basi Muhammad atamkata mkono binti yake. Hukumu ya mwizi baada ya kuthibiti wizi wake si ni kukatwa mkono? Wachilia mbali huyo mwanamke kutoka hilo kabila mnalosema masharifu, hata ingekuwa binti yangu ndiye aliyeiba ningemkata mkono. Nafikiri mfano wa maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ni muhimu kuwafikia wale ambao wanasimamia nafasi hizi. Watu wanazipenda, lakini ni nafasi hatari. Itakuwa kheri kwako kama utasimamia uadilifu Wa qalilum ma hum, na ni wachache mno wanaoweza kusimamia uadilifu. Na washauri vile vile, tukiwa tunahitimisha darasa hii, mwende mkasome kile kisa ambacho kimetajwa katika Suratu Sad, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat. Tuone jinsi mtume wa Allah alivyoyasikiliza hayo mashtaka na maelekezo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili afike kwenye hukumu iliyokuwa sawa, na ndiyo maelekezo yaliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa faida, ndio maana nikasema turudi kwenye Suratu Sad tukazisome aya hizo na tafsiri yake kwa utulivu ili tupanue maarifa. Nani ana msafu angalau tutoe namba za aya? Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab, ni aya tu za mwanzo mwanzo, inawezekana kuanzia hapo 20 20, sina uhakika, lakini ukurasa wa pili inawezekana ndio kisa hiki kinasimuliwa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tunahitimisha na kuifasiri hadithi tena kwa mukhtasar au kuisherehesha kwa mukhtasar. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na mzazi wake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume wa Allah amesema, law yu'ta an-nasu bid'awahum, law watu wengepewa wale wanaoyadai kwa madai yao tu, ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, basi watu wengekuja na madai juu ya mali za wengine na damu za wengine, kwamba huyu kaiba mali yangu, huyu kaniibia mtu wangu, kwa hiyo naomba kisasi. Lakini utaratibu wa sheria ulivyo, albayina, ushahidi, ala almudda'i, uko juu wa yule atakayeleta madai, ni lazima alete ushahidi ukihitajika. Waliyaminu ala man ankara, na kiapo ni kwa yule ambaye atapinga, ili tuweze kumaliza kesi. Hadithi hii ni nzuri, ameipokea Imam al-Baihaqi na wengine kama ilivyo, wa ba'dhuhu, na baadhi ya lafzi zake, fi sahihaini, zipo katika sahihi mbili. Hapa tumefika ukomo kama ambavyo tumemaliza hadithi ya 33. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 34. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.